المبعوث رحمة للعالمين وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة والجلال: لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا وجعل من دون ذلك فتحا قريبا. Iliyo mbele yetu ni mada ya Sulhul Hudaibiyya, ikaitwa kwa jina hilo Sulhul Hudaibiyya, ikaitwa Qissatul Hudaibiyya, ikaitwa Ghazwatul Hudaibiyya, ikaitwa Waqi'atul Hudaibiyya. Hadhihi kulluha asma'u Sulhul Hudaibiyya, Ghazwatul Hudaibiyya, Qissatul Hudaibiyya, Waqi'atul Hudaibiyya. Wadhani kwa nini mzee iwekwe ndani ya mwezi huu wa Ramadhani? Hapo juu kuna Fathu Makka, na hakuna Fathu Makka kama hakuna. Juzi kulikuwa kuna vita ya Badri. Haya ni matukio ambayo kitu katika moyo wa mfungaji, lakini pia hamasa walizonazo Waislamu kwenye dini yao na kutamani kuiona dini yao imeshika hatamu katika dunia. Na mwezi huu watu kwa sababu wanapenda sana kusikiliza, kusoma, kisa kikaletwa hapa. Wale wenye hamasa ya maendeleo ya kidini, kipindi kama hiki ambacho Ramadhani inawavunjavunja, basi wasome kupitia katika kisa hiki kwenye safari yao hiyo ya maendeleo ya kidini. Wanaharakati pia wapo, wanaharakati ambao dini wameisoma ama wameisikiliza vizuri, na kuna wanaharakati wa dini, bahati mbaya dini hawana utaalamu nayo. Kikachukuliwa kisa kikawekwa hapa ili tuone mihemko yetu, harakati zetu, mipango yetu inachukua doti fulani kutoka katika kisa hiki cha Sulhul Hudaibiyya. Mapatano, maridhiano, maelewano, makubaliano kea katika eneo linaloitwa Hudaibiyya. Natamani sana kuna doti ndani nikae zaidi, kwa sababu ya mripuko wa mihemko ya kidini ya baadhi ya watu. Allah akamuwafikisha shekhe kuifikiria maudhui hii iwekwe. Tukio hili kiasili lilitokea katika mwaka wa 6 Hijria.
Tokea Rasulullah Muhammadun sallallahu alayhi wasallam ahame kutoka Maka na kuhamia Madina, ilipopita miaka 6 ndio lilitokea tukio hili ndani ya mwezi wa mfungo. Sababu nini ya tukio hili? Sababu Allah jalla subhana wa huwa naimun, akaota Mtume Muhammad. Usisahau ndoto za mitume ni moja katika aina za wahi. Tukiota mimi na wewe inakuwa minal mubashirat, ni katika vitoa taarifa, bishara. Hatuiti wahi ukiota wewe Matimbwa, Mketo, wewe haiwi wahi. Sallallahu alaihi wasallam ni wahi kutoka kwa Allah jalla subhana. Kwa hiyo ndoto yake haikuwa katika adghathu ahlam, bal ni ru'ya haqqin arahu Allahu jalla subhana annahu yadkhulu makkata huwa ma ashabihi alladhina ma'ahu aminin kama jaa fi tanzil. Akaota Mtume Muhammad anaingia ndani ya Makka akiwa na timu kubwa ya masahaba. Alipoamka Mtume Muhammad, kwa sababu alishajua ndoto yake si ndoto yangu, aliwaita masahaba na kuwasimulia kinachoendelea. Kila mmoja kwa hali waliokuwa nayo Waislamu kuminywa katika mji wa Maka, bali wengine ni kwao walipozaliwa. Jambo linauma sana mtu ukinyimwa uhuru na utulivu kwenye nchi yako. Walihama wengine kutoka Maka kwenda Madina, si kwa kupenda, si kwa biashara, sio, lakini kilichowahamisha ni uadui na ubaya waliokuwa wanaoneshwa. Sasa wako Madina, Rasulullah anawaambia nimeoteshwa ndoto hii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni ndoto ya kweli, ni wahi. Wakawa wanatamani kuona hilo aliloliota linatokea. Mwanzoni mwa mwezi wa mfungo wa pili, Mtume akakusanya masahaba kama tulivyosema mwaka wa 6 Hijiria, tunakwenda Maka kwenda kufanya umra. Kwa hiyo walitoka tarikina al-asliha, waliacha silaha, hakuna aliyebeba silaha, ikiwa ni ishara wanakwenda kwa amani, na Uislamu wenyewe ni amani. Ndoto ni ya bishara, ndoto ni njema. Hapa unatakiwa ndugu yangu katika imani uanze kunishika hapa ili tufike tunakokwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakusanya masahaba sio kwa lengo la vita, na ndiyo maana sasa katika jumla ya majina yake wapo wataalamu wa tarikhi, Islamic history, waliita Qissatul Hudaibia, hawakuita vita vya Hudaibia. Kwa nini vilitaka kuwa vikaitwa vita? Tusubiriane mbele, jina la vita lilikuwaje? Tutasema mbele hapo. Ni Qissatul Hudaibia. Tulianza na hivyo, historia ya eneo la Hudaibia. Hilo ni eneo, hilo ni eneo. Kwa hiyo ni safari ya peace, ya amani na utulivu. Hapa hapa pigia mstari. Hawa ndio wanaoitwa salaf, hawa ndio wanaoitwa salaf, na majina yako matatu walikuwaje wa kweli?
As-salafu wal-khalafu wal-khalfu. Salaf ni waja wema waliopita ndani ya karne tatu, al-qurun na Mtume, ndani ya kipindi hiki ndio wanaitwa nani? As-salafu. Kuna tofauti ya salaf pia. Nitarudi pale na kurudisha pale. Tuna salaf, tuna salafiyu na tuna salafia. Salaf ni wale wenyewe ambao Mtume kawataja, khairul quruni qarni, ya kwanza hiyo. Thumma alladhina yalunahum, ya pili hiyo. Thumma alladhina yalunahum, ya tatu. Mimi ni Mdengereko, babu yangu shekhe wangu Shekhe Jongo ni Mdengereko. Sasa wacha tuelekeze kindengereko ndengereko. Watu naamini mnalijua tui la nazi. Tunataka tueleze salaf, tui la nazi. Ukishakuna tui la kwanza ndio tui la Mtume na maswahaba hilo. Tui la pili afadhali kidogo, inapungua uzito, hilo la tabi'i hilo. Tui la tatu la tabi'i tabi'ina. Tui la nne maji matupu, hamna nazi.
شيخ، في حديث آخر عن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: خير الناس قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم.
Sah. Zal hadithi aidan ma'ruf wa nahnu nadhkuru bifadlillahi wa karami. Yudhakkiruna Sheikh Allah yarhamuhu wa atala Allahu baqa'a. Sheikh anakumbusha achana na hiyo, pia ipo na nyingine, khairun nasi qarni, bora ya waumini, bora ya watu ni wale walionami katika kipindi changu, kisha wanaofuata ambao ni nani? Tabi'i, kisha wanaofuata nani? Tabi'i tabi'in. Hadhihi hiya alqurunu thalathatu almufaddalatu alula. Hawa ndio wanaitwa salaf kwa kuchomekea. Ndio maana niliwaambia watu wakasema Mziwanda kashaanza kujirekebisha. Ni dalili kwamba watu hawaelewi tunachosema. Nilisema kwa hadithi hii na mimi nakuwa salafiyu. Siwezi kuwa salafu kama ambavyo wewe huwezi kuwa salafu. Salaf ni wale wema ambao sasa hawapo. Wewe utakuwa nani? Salafiyu ni mtu ambaye unapita katika nyayo, mienendo ya wale, unaitwa kwa nisba salafiyu. Wewe huwezi kuwa salafu. Sasa hivi salafu hamna. Kuna salafiyin wanaowafata wale. Sasa katika wale wema ndani yake watu wa karne tatu yupo ninayemfuata mimi, Sheikh Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i. Yeye ni katika salaf, yumo ndani ya karne tatu bora. Alizaliwa mwaka 150, haijafika karne tatu ambazo ni 300. Kwa hiyo mimi nemfuata Imamu Shafi na mimi ni salaf. Wewe unatutoaje sisi katika usalafu? Kibali hicho kakupa nani? Kuna salaf hii, mimi sipo hii ya kutukana wanavyuoni, mimi simo, kwa sababu wale walikuwa watiifu, ndio salafi wa kweli, mpaka Mtume aliwataja kuwa bora, khairu nasi, maana yake katika kila nyanja bora. Mojawapo walikuwa wanachao, sio kutukanana. Qur'ani ikawasifu wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Hao ndio salaf, walikuwa hawa wanawapa wenzao kipaumbele kwenye jambo fulani, hali ya kuwa hilo pia na wao wanalitaka. Salafi wa leo wanayo hayo, kutakia na kheri. Hatuzungumzii usalafi, natoka tu na kupeleka kwenye kuiga salafi. Ipo siku tutasema sasa kuna salafia ambayo watu wanakataa kuwa haikuanza karne ya 4. Salafia ni timu. Baada ya kuondoka wale, ikapatikana timu ambao wanajinasibisha kufuata na wale karne ya 4. Leo sio muda wake, hao wanaitwa salafia. Khalaf ni waja wema waliokuja baada ya wale, baada ya salaf.
Ambao hawapo katika karne waliokuja wanaitwa nani? Khalaf. Lakini kuna wengine ambao wamekuja baada ya wale lakini ni waovu, wanaitwa khalf. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Siko huko. Kwa hiyo kuna as-salaf wal khalaf wal khalfu, alafu kuna salafia kwa taa marbuta salafia, alafu kuna salafiyun au salafiyuna. Haya basi yaelekezwe vizuri. Sasa tunarudi pale, Mtume kakaa na wale, anasema nao, anawaambia kilichojiri Rasulullahi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Anatoka na timu wanakwenda kutekeleza ibada ya umra, sio vita, wanakwenda kwenye umra. Walipofika mahala panapoitwa Hudaibia, hawa walihirimia umra yao katika eneo linaitwa Dhul Hulaifa. Pale ndipo walipohirimia Mtume na masahaba katika eneo laitwa Dhul Hulaifa, wakahirimia pale umra. Walipofika Hudaibia, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamtuma mwanafunzi wake, kijana wake, sahaba wake, mkwe wake Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, akamtuma aende aingie Maka akawape taarifa Makuraishi kwamba Rasulullahi Muhammadun anakuja, lakini haji kwa ubaya, haji kwa ajili ya vita, anakuja kwa ajili ya kutekeleza ibada ya umra. Sayyiduna Uthman alitii maelekezo ya Mtume Muhammad akaingia. Alipoingia akakaribishwa, akawekwa kiti moto. Fataakhara rujuuhu radhiyallahu anhu, akachelewa kurudi kuja kumwambia Mtume, nimerejea ya Rasulallah, na ujumbe nimeufikisha na wamenielewa ama hawakunielewa. Kachelewa. Faushia khabaru maktali Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu, pakaanza kusambazwa taarifa si nzuri kwamba Sayyidina Uthmani mabwana kauawa, wamemuua. Usisahau washatoka Madina na kambi iko wapi? Eneo linaloitwa Hudaibia. Na usisahau mwezi wa mfungo pili Dhulqaada, mwaka wa 6 tokea Mtume aamie Madina. Ndiyo tukio tunalolizungumzia. Tuendelee kuwa pamoja, tusome dini yetu. Na haya tunayasema kwa sababu tumepoteza nguvu kazi ya vijana wa Kiislamu kwa sababu ya watu kuwatikiza mihemko isiyokubaliana na mafundisho, tukapoteza nguvu kazi. Wamekufa vijana wengi, wameuawa kwa sababu ya mihemko isiyoshikamana na dalili za kisheria. Watu waliaminishwa ugomvi ndiyo dini, watu waliaminishwa fujo ndiyo dini, bali waliaminishwa kuwana tu. Sasa sikiliza vizuri kisa hiki, uishi kwa amani, tujenge vijana ambao watakuja kuipigania dini ala manhaji al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa manhaji hii ambayo wewe leo nataraji utanielewa kupitia kisa hiki. Inasambazwa taarifa Saidina Uthmani kauawa na Makuraishi wamemuua. Ilienea taarifa ikamfikia Mtume Muhammad na maswahaba alionao 10,000 wako pale, kwamba mjumbe aliyopelekwa na Mtume kauawa, nini wafanye? Mshauri, ushauri, ushauri. Mwisho akasema tuchukue bai'a, tuchukue ahadi ya kukulinda na kuwa nawe Mtume, mchana, jioni, asubuhi, kwenye furaha, kwenye tabu.
Hapo wakachukua ahadi masahaba wale 10 mbele ya Mtume chini ya mti. Tunaposoma Islamic history, ahadi hii inajulikana katika kalenda ya Kiislamu, Bai'atur Ridwan, ambayo imetajwa ndani ya Qur'ani katika Suratul Fathi aya nambari 18. Bai'a hii walioichukua hapa, safari yao usisahau, wanatoka Madina wanakuja kufanya umra, sio kupigana. Lakini katumwa mtu, taarifa zinaletwa kwamba kauawa kwa sababu kachelewa. Tujipange, hakuna mtu kurudi nyuma. Wakachukua ahadi masahaba wote mbele ya Bwana Mtume, na Qur'ani ikateremka kuwapa tano. You are right. Hakuna mtu kumwacha Mtume. Aya ya 18 surati Al-Fath, Allah anasema laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Allah jalla subhana anatoa taarifa uone kuna tofauti kati ya sisi na masahaba. Ni doti ambayo inatakiwa mtu awe na adabu ya kutosha, awe na heshima ya kutosha, awe na nidhamu ya kutosha kwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu Mungu kashatawatangazia ndani ya Qur'ani aya ya 18 surati Al-Fath, kaweka taukidi mbili, allamu wa kad. Wallahi, anaapa Mwenyezi Mungu kwa jina lake, laqad, wallahi, kwa hakika ameshawaiaradhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani aliyowaridhia? Nani aliyowafurahia? Nani aliyowafurahia hao? Anil mu'minin, Waislamu wote. Lini amewaridhia? Idh hapo, idh yubayi'unaka tahta shajara. Radhi za Mwenyezi Mungu kuwateremshia kabla ya kuwafurahia radhi zake na kadhalika. Fa'alima ma fi qulubihim. Hapa ndipo aliposema watu wa tasawuf, Ibrahimu al-Adhami aliposema, unatakiwa utengeneze moyo, ulimi, tengeneza moyo. Leo yapo baadhi ya mapote yanatangaza dini kwa nguvu, aya zinasomwa vizuri, hadithi za Bwana Mtume zasomwa vizuri, lakini wanachuki ya ajabu na watu wengine. Hauwezi ukapata radhi ya Mwenyezi Mungu na pote lako ambalo mumejianzishia na chuki juu ya wengine. Uislamu hautaki chuki. Mtume Muhammad amepiga marufuku Waislamu kuchukiana aliposema la tahasadu, msichukiane, msifanyiane husda. Eti leo kuna ansari na msufi mpaka inafikia hawazikani, na wengine wanaishi jirani. La tahasadu. Hawa masahaba wa bai'atu Ridwan, Allah kwa nini amewaridhia? Fa'alima ma fi qulubihim, aliwapiga x-ray akaona yaliyo ndani ya nyoyo zao ndiyo wayasemayo. Allah hatimaye alijua ukweli ulio ndani ya nyoyo zao. Leo nimemsikia mtu mmoja, walimu zetu wapo watatusaidia kama inajuzu, anasema ukisikia Qur'ani inasomwa na mtu sufi usisikilize. Mtu wa tasawufi akisoma Qur'ani usifanye nini? Usisikilize. Subhanallah, huu ni upandikizaji wa chuki katika jamii ya Kiislamu. Tutafeli. Na kaa hapa, wenzetu masahaba walifanikiwa kwa sababu nyoyo zao zilikuwa safi.
Hazikuwa na makorokoro, walipendana kikweli. Unaingia msikiti wa Manyema, nani anasema huyo? Mziwanda huyu ni katika sisi, sio tondoke, ana jipya. Ndio Uislamu huu aliokuwa nao salafuna salihun. Faalima ma fi qulubi, kwa kuwa Mungu aliujua ukweli uliomo ndani ya nyoyo zao. Mtu ukweli unamjenga mtu, pamoja na kuwa wanasahu alayhi wasallam, tutakuwa pamoja nawe bega kwa bega kwa hali yoyote, kwa mazingira yo. Walijiamini kana kwamba wao ni wengi kulikoni hawa ambao wamekutana nao kwao. Nini? Ukweli. Mabwana, tunaposema Uislamu ni matanuzi, Uislamu ni mafanikio, sio kwa kujinadi Muislamu tu, ni kwa kukishika kitabu. Afaman sharaha sadrahu lilislam fahuwa ala nurin min rabbi fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikrillah. Yule ambaye amepata bahati, Allah jalla subhana ameufungua moyo wake akauingiza Uislamu akaukubali, basi ajijue anatembea juu ya nuru ya Mola wake jalla subhana. Muislamu anatembea katika nuru. Ile mikosi na majanga na mengine yawezekana twajitakia, lakini kwa Uislamu wako tu, fahuwa ala nurin min rabbi, wewe unatembea katika nuru ya Allah. Waislamu wenyewe hatujijui, wenzetu masahaba wakateremshiwa, faanzala sakinata alaihim wa athabahum fathan qariba. Allah aliwateremshia utulivu na kujiamini, walikuwa hawana wasiwasi, wakiona watu 10 wanaona kama mmoja. Utulivu aliwaruzuku Allah, alafu akawapa nyongeza fathan qariba. Ina maana mengi, lakini maana nyepesi, mafanikio ya duniani. Unasoma katika tarehe wale salafu na salihun, ilifikia mpaka mtu wa kumpa zakaa hayupo. Mafanikio ya dunia, ukweli kutoka ndani ya moyo, bai'atur ridwan. Wanamaliza kwa vidakika masaa machache kuchukua bai'a siku ya pili ama ya tatu, Sayyiduna Uthman ibn Affan aliyechelewa kurejea, ambaye imetangazwa amekufa, huyo anaingia. Lakini kana kwamba karejeshwa na baadhi ya watu kuja kuchunguza kunani huko. Taarifa zikaenea huku. Baada ya kuchelewa mwenzao Uthman ibn Affan, walijipanga kwa mapambano, lakini sio kwamba wamekuja kwa hilo. Kwa sababu ya kuchelewa, taarifa imesambaa, Uthman kauawa. Taarifa hii iliporejea Maka kwa Makuraishi kwamba Waislamu walijipanga kwa mapambano, wakamtuma mtu mwingine mtaalamu kuchunguza hali yao na mazingira, anaitwa Urwa ibn Mas'udi Thaqfi, kabla hajasilimu. Kitu cha kwanza alikuwa anatazama vile walivyo, idadi yao, nidhamu yao na taratibu zao. Kwa hiyo alikwenda kana kwamba hana kitakacho Urwa ibn Mas'ud Thaqfi. Na kwa ufupi maelezo yake yameelezwa katika Sahihul Bukhari. Aliporudi, kitu cha kwanza alikwenda kuwaambia wale. Imam Bukhari kaeleza, ya subhana, ukifanya wewe unaambiwa mshirikina, mtu wa tasawuf. Urwa ibn Mas'ud na kisa kakinukulu Imam Bukhari, kisa kakinukulu Dr. Salih Al-Fauzan katika kitabu chake Mahabbatu Nabii sallallahu alayhi wasallam baina al-ijlali wal-ikhlali. Kisa hiki kakileta kama kilivyo, nakilan anil Bukhari. Lakini ungefanya wewe ungeambiwa mshirikina. Sikiliza habari hii, mimi naeleza biwasfin wajiz. Anaenda anawaambia, ai qaum laqad wafattu Kaisara wal muluk, Ai, kwa maana anaongea na watu yupo karibu nao. Jamani, kwa lugha za mjini, washikaji zangu we, hoya, mimi mwenzenu nimebahatika kwenda kuwatembelea watawala wa dunia mbali mbali. Lakini akasema Urwa ibn Mas'ud anawasimulia, sijapata kuona watu wanampenda kiongozi wao na kumheshimu kama yuhibbu ashabu Muhammadin Muhammada,
صلى الله عليه وسلم.
kama nilivyoona wafuasi wa huyu anaitwa Muhammad wanavyompenda huyo Muhammad wao. Hakuna anayependwa kama huyu, haijatokea mtu katika wao anatoa ushuhuda. Hawa wanaompenda Muhammad sio mimi na wewe, ni wale khairul quruni au khairun nasi, masahaba wa Bwana Mtume, salafuna salihun, ndio wanaotajwa hapa. Akabainisha mfano nilichokiona, huyu Muhammad hajapata kudondosha kohozi isipokuwa akikohoa linadondokea katika kiganja cha mmoja wao. We ndio sio kohoze mate tu ya shehe wako, tambua mshirikina. Akishadondokea sio anaenda kutupa, yaduluku biha wajhahu wa sadra, anajipangusia na kujifuta usoni na kifuani. Wa idha tawaddaa kadu yaqtatiluna min wudui. Na huyu Muhammad akiwa anatawadha, Urwa ndo anasimulia, ukaribia kuuana, wanapigana miereka kwa kuyagombania yale maji ya udhu ya Mtume Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
Wakanu yuraqibuna an-nadhara ilayhi, tena takumtazama kwa adabu, wanamvizia, hawamkodolei macho Mtume namna hii, wanampigia furu. Mtu anainama namna hii, akitaka kumwangalia anacheki kama kwenye saiti mila kwa mbali, achungulia afu anarudisha. Adabu. Wanainamisha vichwa na kutulia kana kwamba kwenye tosi zao kuna nani? Kuna ndege wanachelea sije akaruka. Haya anayasimulia. Maana yake nini? Maana yake anawaambia nyinyi mkitaka kupigana nao wale mabwana mujipange, kwa sababu hawaogopi kufa na wanamsikiliza kiongozi wao kuliko chochote, tena wanampenda. Haya maelezo walisafiri nayo wakaelewa kama alivyokusudia Urwa. Kilichofuata, wakamtuma mtu mwingine kwenda kuomba suluhu, wakae waelewane. Wakakubaliana mambo kama manne hivi, lakini usisahau wewe kama una nia njema wasallam arudi yeye na watu wake, Mtume na watu wake warudi. Sharti la pili, vita visitishwe ndani ya miaka 10. Hili la pili lilikuwa lina maslahi kwa Waislamu mno, kwa sababu wao wenyewe dini yao ni amani. Kwa vinapositishwa vita, maana yake kwamba mmekubaliana na mpango mkakati wa Uislamu, sasa tunapiga dawa, hakuna kuuana ndani ya miaka 10, jambo ambalo baada ya miaka miwili Makuraishi walivunja ahadi hii. Tuliache hilo. Jambo la tatu, aliyekuwa sio katika Makuraishi lakini pia sio katika Waislamu awaachiwe uhuru, ashabikie anakokutaka. Anayetaka kushabikia kwa Waislamu aruhusiwe, anayetaka kushabikia kwa Makuraishi aruhusiwe, asibanwe mtu. Kama sio Kuraishi sio Muislamu. Yeyote atakuwa na uhuru wa kuelekea upande wa hawa wa Mamelodi, anachagua mwenyewe, asibanwe, hakuna kubanana. Sharti la tatu.
Sharti la nne, walio ndani sasa ya Uislamu na walio ndani ya Makuraishi. Aliyekuwa Muislamu akaamua kwenda kuungana na Makuraishi, kafika asirudishwe. Lakini aliyekuwa Kuraishi akitoka kwenda kuungana na Waislamu arudishwe haraka. Ubabe mtupu. Baadhi ya maswahaba wakasema, Mtume, si unajua wanaharakati hata huku tunao, Mtume hatuelewi hapo, hicho kipengele sio kabisa hicho, Mtume kifutwe. Watu huku nyuma wanadunda dunda, Mtume anasema cool down, tulieni. Unaona kichwa cha kiongozi ambaye ana uwezo mkubwa wa kufikiri namna gani atafikia lengo, pamoja na baadhi ya masharti magumu mabaya, Mtume alikubaliana nayo. Alichokifanya, alimwambia yule bwana mwandishi, naomba haya tuliyokubaliana manne yawe ndani ya maandishi, tusikubaliana kwa maneno. Kopi tuwe nayo na nyinyi kopi muwe nayo. Mdogo wake, swahaba wake, kijana wake, tena Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu ndio akawa mwandishi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuandika makubaliano. Kama umeelewa hapo sasa, subiri kinachoanza, trailer tu sasa. Picha linaanza, Mtume anamwambia Ali mwanzo, fungua hayo maneno, oktub bismillahir rahmanir rahim. Jamaa anamwambia futa hiyo, sisi hatumjui Rahmani wala hatumjui Rahim. Kama vipi waandika bismika Allahumma, huyo tunamjua. Wanatoka masahaba wanamwambia Mtume hakifutwi kitu hapo, kama vipi kinuke tu. Mtume anaambia afuteni, hata tusipoandika bado bismillahir rahmanir rahim. Mimi na mipango yangu hapo mbele. Tunakumbuka tumesema Mtume kaoteshwa, eh? Kwa hiyo ina maana anakwenda ili afikie lengo, sio kila kitu nguvu tu, hatukubali tekemee. Wakati mwingine mnaenda kufa. Busara zitumike Waislamu. Kuna mahala pengine inahitajika nguvu, kuna mahala pengine inahitajika akili, kuna mahala pengine zinahitajika mbinu. Waislamu tumsome vizuri Mtume Muhammad, tuwasome vizuri masahaba. Sio kila mahala wanaonesha uchungu tu. Wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akificha hisia zake. Qur'ani imewasifu watu ambao wametamka neno la kuritadi, lakini moyo umeshiba imani. Sasa sio tatizo kufuta bismillahi. Hawa Waislamu wa maamuma washejongo hawa, babu yangu mie, hivi ikitokea kama hivyo watu watakubali waseme futa bismillahi hawa? Yaani mtu kashashiba alkasusi huko, yeye ndo anataka kumuendesha imamu. Ah, shekhe ngumu sana. Shehe, tushasema tukubali hapa, hiyo lazima iwepo. Na ile kusikia kwamba kuna mtu alikuwa na hutubu Mtume akanyosha kidole kuuliza swali, si pia alikuwa na hutubu Saidina Umari, ndio imepatikana baadhi ya maneno. Shehe, hatukuelewi kwenye membari, shehe hatukuelewi, unatuzingua. Ndio waumini wa siku hizi hapa. Yaani nguvu nyingi, alafu ukifuatilia nguvu zenyewe hazina mipango, kwa sababu hata hivyo vita vina kanuni. Hatukubali hii jihadi. Jihadi ipi? Mnaenda kupigana ipi? Mfano, nilisema siku moja kama siku 4-5 pale darasani kwangu, ukiisoma Qur'ani hiyo jihadi ina watu wake. Kwanza akina nani? Shati watu wenyewe wawe waumini, wamekwiva, yani wamepanda cheo kutoka katika Uislamu wa kawaida wamefika kuwa nani? Waumini. Ndio mtu anakwenda kwenye vita. Ya ayuhan nabiyyu haridhil mu'minina alal qitali. Sio Muislamu wa kawaida. Ukimwambia tuhukumiane kwa dini tu hataki, kwa sababu anajijua ye mwizi, anajijua ye mzinifu. Kwa hiyo kwanza wawe waumini, hilo la kwanza. Lakini pili, mmoja kwa wawili, wakizidi hamna vita hapo. In yakum minkum mi'atun sabira yaghlibu mi'ataini. Nyi mnakwenda mpo 150 barabarani, mnatamka gombani na serikali. Nyi wagomvi.
Nyi mpo 150, wenzenu wana mizinga, wana kila kitu, nyi hamuna, mnakwenda takbir na pakti za maji ya kunywa. Likipigwa shindo tu la machozi mnaenda kujificha chooni. Takbiri, nenda, unakimbia nini? Si jihadi, jihadi mtu anakimbia. Sasa tulikolezana mihemko na hasira. Yaani mtu anaamini kabisa kwa mawaidha ya nusu saa mtu imani inapanda. Au walipanda hasira, tumekaa kwa takbir, takbir, hatukubali tunaondoka. Hii hasira sio imani. Na dalili kwamba ilikuwa hasira, likitoka bomu la machozi wanakimbilia misikitini. Kama ilikuwa imani hawakimbii, wanaenda huko huko, kufa hawaogopi, wala yakhafuna laumata laimi. Msikitini mnaenda kujificha nini? Msinielewe vibaya, yani ninakusudia mihemko ina wakati wake. Kuna mahala ukileta mihemko unajidhalilisha. Leo kuna makafiri wanatuona wa kawaida kwa sababu kila jambo tumekuwa tunawaka tu pa, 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 pa. Wakati mwingine tunatakiwa tuwe kama simba. Umekimya, mtu anapita porini ananyata, kuja koa. Tusiwe kama mbwa anabwaka na watu wanamrushia mawe. Wakati mwingine watu wanasema unatulia tu, na siku kiamua kusema nchi inatikisika. Umesema nini? Mipango inafutwa. Bismillah. Masahaba wamebisha, mwisho wakakubaliana. Saidna Ali akaandika bismika Allahumma, yakaandikwa yale masharti manne makuu. Baada ya hapa turudi, na mimi ninaeleza kwa ufupi ufupi kutokana na muda na dakika zangu pale bado 6 kama sio 5. Tunafanyaje? Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaamrisha masahaba, tunageuza, chinjeni na nyoeni, tunaondoka, mwakani tutakuja. Kimbembe kikaanza, kuna watu wakagoma, wanamwangalia Mtume. Riwaya inasema Mtume aliwaambia mara tatu, hakuna aliyeitikia. Mtume alisikia huzuni, akaondoka, akaenda katika hema lake, na kwenye safari hii alifatana na mkewe mmoja anaitwa Ummu Salama. Akaingia katika hema la mkewe Ummu Salama, akamsimulia kilichotokea, akamwambia yaliyojiri, na akamwambia nimewaambia wanyoe, hawajanielewa mara tatu. Ummu Salama akatabasam. Nukta ya pili, wakati mwingine mwanamke naye ana faida zake. Usimchukulie mwanamke tu ovyo ovyo kama watu walivyochukua mihemko mambo ya kinchi. Niko nitachelewa, nitaka niwapeleke kwa Balqis. Alikuwa mfalme mwanamke. Kisoma kile kisa chake, wanamume maneno waliyosema na maneno aliyosema mwanamke. Wapo wanamume wanaongea maneno kama wanaongelea wapi, lakini mwanamke alitoa maneno ya busara, Balqis. Kwa hiyo sio kila mwanamume anafaa na sio kila mwanamke afai. Soma kisa kile cha Balqis katika surati Namli. Wewe unasema tu haiwezekani rais mwanamke, kwani anaongoza dini huyu? Huyu haongozi dini. Ndio maana Mungu alitaja kisa cha Balkisi, mwanamke yule alikuwa mfalme, sio wa dini kule kwa Wahimya. Dini inahitaji aongoze nani? Mwanamume. Hii siasa kwanza, siasa zenyewe hizi ni nje ya dini, vyovyote mtajua na wenyewe. Bora busara. Mada hiyo ni siku nyingine, mzee akinipa ndondo nikija tutaisema hiyo. Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulallah, ya Rasulallah, unatamani ulichokitaka cha kuchinja na kunyoa kitimie. Mtume anamwambia vipi nisitake hali ya kuwa nimewaamrisha? Anamwambia nenda kakae kaanze wewe. Kauli anatoa nani? Mwanamke. Mtume anatoka kwenye hema, anarudi anakaa kwenye kijiwe, anaanza kunyoa. Masahaba wanaanza kugombana, kila mtu kinyozi wangu huyu, wote walinyoa. Na ushauri ulitoka kwa nani? Kwa mwanamke. Nyinyi mnanielewa? Hey. Dini kwenye neno moja unatakiwa usafiri mara 100.
Neno moja la kwenye dini ukibaki nalo mara moja litakutesa. Muda umekimbia, ningetoa mfano mahala, lakini muda umekimbia. Wanarudi njiani, ikateremka mwanzo wa suratu Al-Fath, inna fatahna laka fathan mubina, ikateremka hapo na aya nyingine nyingi ziliteremka njiani. Sasa wanarudi, umra haukufanyika, na pale kwenye zogo pale ndio ilikuwa sababu ya kuitwa Ghazwatul Hudaibiyya, lakini asili yake ni Qissatul Hudaibiyya. Na mimi kwa kuhofia kula sana muda, kuna vitu vingi tungevisema, lakini kwa kuhofia muda, inawezekana Imamu Sheikh Abubakari anataka kuwapa nafasi ya maswali matatu ili iendelee. Bora nimrejeshee maiki Sheikh Abubakari ili patikane nafasi yenu. Kisa hiki tumekieleza tukueleza kwa ufupi, yani ufupi wa kisa tumeweka ufupi wake, lakini kisa ni kirefu. Lakini lengo letu kubwa, Waislamu tunapokuwa na mipango madhubuti, panahitajika sana matumizi mazuri ya akili, panahitajika sana neno tafakkaruna, la'allakum tafakkarun, la'allakum ta'qiluna, ndani ya Qur'ani limekuja mara 35, ni kuelekea umri wa utimamu wa mwanadamu. Kwa hiyo kila anaelekea kutimia akili, maana yake anaambiwa ni kuanzia miaka 35 ndio idadi ya kuja maneno haya, kufikiri na kutumia vizuri akili ndio siri ya mafanikio. Limekuja ndani ya Qur'ani mara 35. Maana yake matumizi ya akili yanahitajika sana, sio kila jambo ni nguvu. Atukubali atukubali, mtapoteza haki, mtapoteza haki zenu mahala ambako palikuwa panahitajika busara mukatumia nguvu. Nimalize kwa kusema hata mambo yetu ya kinchi, serikali hailazimishwi wala haishinikizwi. Serikali inaombwa na kushauriwa na kunasihiwa. Ngapi hizo? Tatu. Tunaweza tukaipa nasaha, tunaweza tukaiomba. Kama babako unamuomba, huwezi kumshinikiza babako. Na pia serikali inatakiwa kuishauri. Huwezi kusema tunaiamrisha serikali, huo ni utovu wa adabu. Hata ukiwa shehe, wewe ni mtovu wa adabu. Huwezi kuilazimisha serikali shehe. Uislamu unazingatia nafasi za watu. Wakati mwingine tunakosa tunayotakiwa kuyapata kwa sababu kila kitu tunatumia nguvu. Kumbe vitu vingine ni mpango mkakati wa maneno na vitendo, mnapata kwa ulaini, bila ya kumtukana mtu, bila ya kumlaani mtu. Na huu ni mfano. Mwaka uliofuata Mtume Muhammad na masahaba walikuja, pakapatikana kitu ambacho Sheikh Lusaganya saa 2 atakisema Fathu Makka. Kwa utulivu wa Mtume mwakani walikuja Waislamu kilaini, mpaka yule mbabe aliingia kwenye Uislamu, Abu Sufyan. Manake Mtume alisema man dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin. Abi Sufyan alitokeza mbele, ha ana si anapenda sifa, niko hapa, siyenijua nijue. Wakati mwingine kumbe mtu unatakiwa umsifie tu. Mheshimiwa Rais, rais wetu mpendwa, mwenye huruma, unampamba, watu wataelewa unataka hela, kumbe una mipango yako kwa maslahi ya nchi, kwa maslahi ya jamii, sio njaa zako. Sasa mtu akimwona anapambwa Magufuli anakasirika. Sasa tumtukane? Ukimtukana tunaenda jela. Unataka ufanye lipi? Utaenda jela? Tunampamba maskini, lakini bado rais wetu, au sio rais? Kaondoka akaja mwingine. Umeelewa vizuri eh? Kama hujaelewa ukishafuturu ya tafakari maneno yangu utaelewa baadaye. Karibu Sheikh.